Naam, habari ya Jumamosi na kualika katika Habari Wikiendi ukiwa nami Rose Mrutu, karibu.
Ukaguzi haitolewi na mkaguliwa.
CAG mstaafu Ludovick Utouh asema sio sahihi kujibu ripoti ya CAG, mapendekezo yaelekezwe. Na Fatma Karume arithi mikoba ya Tundu Lissu achaguliwa kuwa rais TLS huko Zanzibar, rais ZLS arejeshwa madarakani. Wanachama wa Chama cha Sheria Tanganyika TLS wamemchagua Fatma Karume kuwa rais mpya wa chama hicho na kuchukua nafasi ya Tundu Lissu aliyemaliza muda wake. Fatma anawashinda wagombea wenzake kwa kupata kura 802 kati ya kura 1195 zilizopigwa, ambapo moja imeharibika. Wagombea wengine waliochuana na Fatma Karume ni Godwin Mwapongo, Godfrey Wasonga na Godwin Ngwilimi. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi alifuatilia uchaguzi huo mapema leo.
Tangu majira ya saa 12 za asubuhi tulikuwa tumepiga kambi hapa kufuatilia matokeo ya viongozi hawa wapya wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS watakaokiongoza chama hiki kwa mwaka mmoja ujao. Na baada ya zoezi kukamilika majira ya saa 4 za asubuhi, sasa kinachoendelea ni majadiliano mbalimbali kupitia kongamano hili la wanasheria hawa kuweka misingi na mikakati inayolenga kukikuza na kukiendeleza chama hiki. Lakini hapa tumezungumza na baadhi ya wanachama kuelezea mustakabali lakini matarajio yao kwa viongozi wanaokuja wa TLS.
Asiwe ni mtu ambaye anasahau wanachama baada ya kuchaguliwa. Atambue kwamba wanachama ni Tanzania nzima, sio Arusha labda ama Dar es Salaam, anaweza kutoka sehemu yoyote.
Zipo haki mbalimbali za mawakili ambazo tunategemea ziende kutekelezwa kunapokuwa na shida yoyote inahusiana na mawakili katika sehemu yoyote ile. Viongozi hawa watakuwa ni kama silaha kwetu katika kutekeleza yale matarajio yetu.
Kuona viongozi wakikitendea haki chama chetu, kwa sababu chama chetu ni chama ambacho kinajitegemea. Hapa katikati kulikuwa kuna mambo fulani yanataka kuingilia chama, lakini kwa viongozi ambao tumewachagua, nina imani kubwa nao kabisa kwamba sasa wataenda kukitengeneza chama chetu, kitanyooka na sisi mawakili tutaanza kuheshimika tena.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Na sasa tuone jinsi gani Fatma Karume alivyokula kiapo.
I, Fatma Amani Abeid Amani Karume,
Do solemnly swear
do solemnly swear
that I will faithfully execute the office of President
I will faithfully execute the office of President
of Tanganyika Law Society
of Tanganyika Law Society
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability.
Tukisalia kwenye uchaguzi, chama cha wanasheria Zanzibar ZLS kimefanya uchaguzi na kumrudisha tena madarakani kwa muhula wa pili aliyekuwa rais wa chama hicho Omar Said Shaban. Akizungumza na Azam News baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo, Rais Omar amesema kupewa madaraka hayo kwa mara ya pili kunampa fursa ya kukitumikia chama hicho na kukiletea maendeleo. Naima Haji anatuarifu zaidi.
Ni muhula wa pili wa uongozi wa Rais Omar baada ya kupewa ridhaa na wajumbe wa chama cha mawakili Zanzibar ZLS kuendelea kukitumikia chama hicho.
Mimi nawashukuru kwamba wameniamini na niwashukuru tena na nawaahidi kwamba nitaendelea kuwatumikia kwa moyo wangu wote. Watarajie yale ambayo wanayatarajia kutoka kwangu. Tumeelezana wenyewe ndani ya kikao, tumefahamishana na mengi mazuri yamezungumzwa, na ninaamini sasa kwa pamoja kanseli hii inayokuja tutayafanyia kazi.
Awali chama cha mawakili Zanzibar kimefanya mkutano wa mwaka ambapo wajumbe wa mkutano huo Wamepata mafunzo na namna ya kuzitumia fursa zinazopatikana kupitia sekta ya uchimbaji na utafutaji wa mafuta na gesi asilia visiwani Zanzibar.
Wanasheria wengi sio eneo la sheria ambalo walikuwa wamejikita nalo. Sasa kwa sababu sasa hivi ndio limejitokeza, imezinduliwa hapa, tumezinduliwa kwamba ni eneo la watu kujiongeza kitaaluma ili waweze kushiriki ipasavyo kama wanataaluma.
Utatuzi wa migogoro katika swala la mafuta na gesi, lazima kutakuwa na sehemu ambazo kutatokezea migogoro, na hiyo migogoro wanasheria ndo ambao kwa nafasi kubwa tunatumika katika kusaidia kuitatua.
Pamoja na mambo mengine, wanasheria hawa wametakiwa kufuata maadili yao ya kazi ili kuepusha migogoro mbalimbali inayoweza kutokea wakati wanapotekeleza majukumu yao. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Na bado naendelea kuwa nami katika Habari Wikiendi. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi. Naam, nimerejea tena katika taarifa yetu ya habari. Mkurugenzi wa taasisi ya Wajibu ambaye ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mstaafu Ludovick Utouh ameona kujibu taarifa CAG sio sawa, bali kunatakiwa kuchukua mapendekezo yake na kuyatekeleza. Utouh amebainisha hayo mjini Dodoma kwenye semina iliyojumuisha kamati tatu za bunge za hesabu za serikali, kamati ya PAC, kamati ya hesabu za serikali za mitaa na kamati ya uwekezaji mitaji ya umma PIC. Semina hiyo imelenga ili kuwajengea uwezo katika shughuli zao za kukagua miradi ya maendeleo.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ana jukumu la kukagua mapato na matumizi yote ya serikali, na ni jukumu lake kuambia umma wa Tanzania aliyoyaona. Na hivyo niseme tu kwamba kuna utaratibu wa yeye kutengeneza hoja za ukaguzi na kuna utaratibu za yeye kutoa hoja ya ukaguzi. Na kusema kweli kwamba hoja ya ukaguzi haitolewi na mkaguliwa.
Isipokuwa mwenye mamlaka ya kutoa hoja ya ukaguzi ni mdhibiti na mkaguzi mkuu mwenyewe, na itatokea tu pale baada ya yeye kuridhishwa na utekelezaji wa mapendekezo yake, baada ya uhakiki wa hilo, ndipo hoja ya ukaguzi inafutwa kwenye daftari la hoja za ukaguzi.
Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imekanusha taarifa zinazoenea mitandaoni juu ya kupanda kwa nauli za mabasi yaendao mikoani kwa madai ya ongezeko la bei ya mafuta. Hoja ya SUMATRA imeungwa mkono na mawakala wa usafiri katika stendi kuu ya mabasi yaendao mikoani Ubungo, wakisema wanalazimika kutoza nusu nauli elekezi ya SUMATRA kwa kuwa wasafiri wengi wana hali ngumu kiuchumi. Temaluge Kasuga ametembelea stendi ya mabasi Ubungo kujionea hali ilivyo.
Kumekuwepo na tetesi kwenye mitandao ya kijamii kwamba nauli za mabasi yaelekeayo mikoani zimepanda, lakini leo tumekutana na Leo Ngo kutoka SUMATRA tupate ufafanuzi kuhusiana na swala hili, lina ukweli wowote?
Mamlaka mpaka hivi sasa haijapokea maombi yote ile ya kupandisha nauli, japo kwamba kweli mafuta yamepanda, lakini sio kitu kimoja tu ambapo kinapaswa kuangaliwa mpaka nauli iweze kupandishwa. Viko vitu vingi. Kwa mpaka hivi sasa mamlaka haijapokea maombi yote yale, na naomba tu wananchi wapuuzie hizo taarifa za kwenye mitandao, hazina ukweli wowote.
Usimamizi upo, serikali haisinzii. Tupo sisi tunaoshirikiana na serikali ambayo ni jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani pamoja na SUMATRA. Sisi wenyewe sekta ya utetezi wa abiria tuko macho sana na swala hili. Hata
Naam, na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24. Utabiri wa hali ya hewa utaletwa kwako na Rajab Mbogo. Rajab Mbogo, habari ya jioni.
Salama kabisa Rose.
Vipi hali ya hewa ikoje leo?
Hali haitofautiani sana na jana na juzi, kwani maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na mvua na kuna baadhi ya maeneo kuna tahadhari ya mvua kubwa. Kwa taarifa kamili tupate utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Naam, karibu sana mtazamaji, na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu, ambapo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na mvua, huku vipindi vya mvua kubwa vikitarajiwa katika ukanda wote wa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa pwani ya kaskazini, hali kadhalika na pwani ya kusini. Katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na mvua pamoja na ngurumo za radi kwa usiku wa leo, hali kadhalika na maeneo mengi ya magharibi pamoja na katika mikoa ya Kigoma pamoja na Tabora. Pia maeneo haya kumetolewa angalizo la uwepo wa vipindi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na mvua hizi kubwa. Maeneo mengine yote yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa vile vile katika maeneo ya mkoa wa Mbeya, Iringa pamoja na maeneo ya Songea. Hapo kesho katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na maeneo haya pia kunatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo hayo kwa kesho wajitahidi kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na mvua hizo. Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Hali hii pia ikitarajiwa katika mikoa ya kanda ya Ziwa, hii ikiwa ni katika mkoa wa Mwanza, Shinyanga pamoja na maeneo mengine yanayozunguka kanda ya Ziwa kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Angalizo pia limetolewa kwa maeneo haya, kunatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua kubwa. Hali kadhalika na katika mikoa ya Magharibi, Kigoma, Tabora pamoja na maeneo ya Sumbawanga kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, huku maeneo ya Sumbawanga kutarajiwa kuwa na mvua hizo zikiwa na vipindi vya jua. Katikati katika mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua pamoja na ngurumo za radi. Hali kadhalika na maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kusini kunatarajiwa vile vile kuwa na mvua pamoja na ngurumo za radi na vipindi vya jua, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15 katika mkoa wa Mbeya. Lindi pamoja na Mtwara au pwani ya kusini na yenyewe pia kunatarajiwa kuwa na mvua, na mvua hizi zikiwa zinaambatana na ngurumo za radi, na hapa pia pametolewa tahadhari ya kuwepo vipindi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo hayo pia wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yoyote yanayoweza kusababishwa na mvua kubwa. Asante, na huo ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Rajab Mbogo, alamsek.
Naam, tunahitimisha taarifa yetu ya habari na muktasari.
Ya ukaguzi haitolewi na mkaguliwa.
CAG mstaafu Ludovick Utouh ahimiza utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti ya CAG.
I, Fatma Amani Abeid Amani Karume.
Na Fatma Karume arithi mikoba ya Tundu Lissu achaguliwa kuwa rais TLS, na huko Zanzibar rais wa ZLS arejeshwa madarakani. Na kwa nukta hiyo sina la ziada. Mimi ni Rose Mruti, nikutakie usiku mwema.